Wiki ya Simba imehitimishwa leo ikiwa ni saa chache kabla ya kuelekea kwenye kilele cha Simba Day. Mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kutoka mikoa mbalimbali nchini wamefanya shughuli za kijamii pamoja na kutoa misaada kwa wenye uhitaji. Tukianzia mkoani Kagera, mashabiki wa klabu hiyo wametoa misaada ya vifaa pamoja na uchangiaji wa damu salama katika hospitali ya mkoa wa Bukoba.
Tumekuja kwenye hospitali ya mkoa ya government, tumefanya usafi, tumeshajitolea damu na wengine wanaendelea.
Damu ndiyo uhai. Kila mwanadamu anahitaji damu, kuna wakati unafikiwa. Tumekuja hapa tumepewa elimu ya damu, msaada inayotoa damu, ni namna gani damu inasaidia jamii.
Tumechagua kufanya jambo hili ili tuungane na wenzetu kwanza wenye uhitaji, halafu tuadhimishe siku yetu ya Simba.
Mashabiki wa timu nyingine na wao waone kwamba walichokifanya mashabiki wa Simba sasa na wao wakiige waweze kuokoa maisha ya watu wengine, kwa sababu ukichangia damu tunavyojua ni haiuzwi, unachangia kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine.
Mkoani Mtwara, mashabiki na wanachama wa Simba hawakuwa nyuma kuhakikisha wanakamilisha wiki ya Simba kwa kutoa misaada mbalimbali, na baada ya zoezi la kutoa misaada hiyo wakaanza safari ya kwenda Dar es Salaam.
Lakini timu tuna imani timu yetu ipo. Timu kubwa, viongozi wa misajili. Kwa sisi tuko kwenye hamasa ya Simba Day kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 3. Kwa hiyo mwandishi wa habari, nikutoe hofu na wengine mashabiki wa Simba ambao wako mbali kidogo na mkoa. Timu yetu ni bora. Tupambane sana tuelekee Dar es Salaam kuangalia timu yetu, tukaisupport, tukaishangilie.
Yote haya ni kusherehekea wiki yetu ya Simba Day kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day ya tarehe 3 ambaye ni kilele ambayo tutaifanyia Dar es Salaam, na tuna maandalizi ya kutosha. Tuna magari 8 kutoka Mtwara mjini.
Simba ime struggle ndani ya miaka mitatu, lakini hatujatetereka. Hamasa tunaendelea, lakini ingekuwa wenzetu hao saa hizi wameshashikana machawi, mara tunaenda kwa mama, mara tunaenda kwa mjomba, lakini sisi hatuna hilo. Tunajua Simba manake ni taifa ambalo linalitegemea. Sisi ndio wenye nchi.
Tunachoomba wenyeji wetu watupokee. Sisi tunachoamini mwaka huu timu yetu iko vizuri. Kombe mapema tu. Yaani kama inawezekana kombe letu atupe mapema. Yaani kama inawezekana atupe kombe mapema, tushamaliza kila kitu. Yaani ili kombe mapema hata tuna mpinzani. Mwaka huu tunahakikisha kila kombe tunachukua ikiwa na shirikisho.
Tunajua wametumia pesa, wamesajili wachezaji wazuri, na sisi kama Simba, kama mashabiki wa Simba, lengo letu kubwa ni kwenda kuisupport klabu yetu pale Dar es Salaam. Na tumeshalifanya hilo tayari. Tumetoka Mtwara, tuna gari 8 Costa na kila gari inaingia watu 30. Kwa hiyo tuna maximum watu 300 kasoro kidogo.
Kwa mkoa wa Mwanza, mashabiki wa Simba wamefungua tawi jipya, lengo likiwa ni kuongeza idadi ya wanachama hai katika klabu yao.
Tumewapongeza na tumepongezana kwa pamoja kwa hatua mlioifikia hii ya kuweza kuzindua tawi lenu.
Tuko takribani 142. Hao ndio wanachama hai na hao ndio wanatakiwa kukata kadi kwa siku ya leo.
Tumeenda kwenye hospitali ya Rugeje hapa, wametoa vitu mbalimbali kwa ajili ya wahitaji pale, wagonjwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana.